Nikitazama macho yako naliona tumaini jipya katikati ya maisha yangu. Yaani mfano wa mwanapunda aliyechoka na safari. Nakupenda sana mpenzi. Nakuahidi nitakuwa wako kwenye hii dunia mpaka mwisho wa dahari.
Leo nataka nikupe keki special ya birthday. Uikate kisawasawa. Alafu kesho tutajua.
We.
Kwa hiyo tunaita pre-cake ya birthday.
Yeah.
Sana.
Subiri. Jesalu yuko wapi? Leo ni siku maalum kwa ajili yangu mimi. Lakini kesho ni siku muhimu kwa ajili ya Jesalu. Naikumbuka vizuri tarehe yake ya kuzaliwa. Alikuwa anapenda kusema leo ni siku maalum kwa ajili yetu sote. Naombeni mnipeleke alipo Jesalu hata kama ameoa, ili nikate naye pamoja keki hii. Sitaweza kukata keki hii bila Jesalu.
Mwanangu, hasa kwa nini tena ufanye hivyo mama? Eh? Leo ni siku yako muhimu, eh? Ufurahi na ndugu zako. Sisi ni ndugu zako, yule ni rafiki yako, eh? Hasa tena mbona unaingiza ratiba zingine mwanangu kipenzi?
Mama, kweli hawa ni ndugu zangu na kweli yule ni rafiki yangu, lakini Jesalu ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Sawa, Jesalu ana umuhimu wake, lakini hata na hao ndugu zako pia na wao wana umuhimu wao. Basi leo wafurahishe hao ndugu zako. Tumalize hili kwanza la leo, na kesho tutaendelea na ratiba zingine za Jesalu mwanangu. Nakuomba mama, hebu wafurahishe tu ndugu zako. Eh? Twende basi mwanangu, eh? Twende mama.
Mtanisamehe sana.
Mwanangu, leo ni nini kilichokupelekea ukashindwa kuikata keki? Wakati rafiki yako kipenzi amekutafutia keki, amekuletea tu kwa raha zote, halafu leo umeshindwa kuikata hiyo keki. Hebu niambie, ni kitu gani kilichokusibu mwanangu?
Mama, kama nilivyokuambia, kesho ni birthday ya Jesalu. Na ile keki imeandaliwa special kwa ajili yangu. Nitawezaje kukata keki peke yangu? Natamani nikate keki na mpenzi wangu, tufurahie pamoja, ajue nimerudi na pia tusherehekee siku yake ya kuzaliwa pamoja.
Tangu ulivyoondoka, huyu bwana alikuwa akija mara kwa mara hapa. Na alikuwa kila akija anakuulizia.
Nimekwambia nataka hela, wewe kwani uelewi? Yaani mwanaume bila hela nakuona kama beberu tu. Yaani ni beberu kama beberu wengine.
Kaka, mwaga sasampa. Yaani mimi ukiwa na hela nitafute. Kama huna hela usinitafute. Fanya kabisa maisha yako. Sio unanielewa? Nini bwana wewe? Ah. Shemeji karibu. Karibu shemeji.
Asante sana. Vipi mama, nimemkuta?
Ya, yupo ndani.
Sawa. Naomba uniitie.
Karibu ndani.
Asante. Siingii ndani kwa sababu nina mazungumzo naye kidogo tu. Kuna jambo nataka nimuulize afu nielekee kwenye mihangaiko.
Sawa, ngoja nikuitie.
Sawa.
Karibu baba.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mimi mzima kabisa.
Karibu, karibu ndani.
Asante. Mimi sikai. Nilipita tu kwa sabahi kwa sababu nilikuja kwa sabahi. Sasa nilikuwa tu napita nikaona pia nije kuuliza kama lakini yani kuuliza kama Lissa yupo, alafu napita tu na wasabahi.
Ha. Kwani baba Lissa yeye hajakuaga? Yeye Lissa hajakuaga?
Aliniaga lakini sina uhakika na safari yake, kwa hiyo ndio maana nikaona tu nipite kumsabahi, lakini aliniaga.
Basi sawa, Lissa yeye hajarudi, lakini na imani atarudi muda wowote, na atakaporudi nitampa salamu zako. Au pia sio vibaya kama utaweza kuwasiliana naye, mpigie tu simu, mtaelewana zaidi.
Aha. Sawa mama, si alitoka tu? Aha. Sawa mama, asante.
Haya basi sawa, karibu.
Haya.
Karibu. Baada ya mimi kukata tamaa, kwa sababu niliweza kukusikilizia, nikaona kwamba hata kwenye mitandao hupatikani, nimesubiri sana, nikafikia mahali mimi mwenyewe nilikata tamaa. Baada ya mimi kukata tamaa, ikabidi nimueleze ukweli, ndipo na yeye alipozidi kukata tamaa.
Nimejaribu kumpigia simu yake mara kadhaa, lakini sikufanikiwa kumpata. Nimemtafuta hata kwa rafiki zake, bado nao wanadai vivyo hivyo, hapatikani wala hawajui aliko. Mama, tafadhali, kama unafahamu mahala alipo, naomba uniambie.
Mimi sifahamu, sijajua alipo, ila nahisi kwani umewasiliana naye kwenye simu?
Nimejaribu kupiga simu yake mara kadhaa, hapatikani.
Lakini si unajua tu baba, labda itakuwa mambo ya mitandao. Mitandao saa nyingine ndio hivyo, unaweza kuwa muda unaompigia ikawa labda na yeye hayupo hewani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu babangu usichoke, endelea wewe kumpigia, na ikitokea kama amerudi, atakapofika tu mimi nitamwambia akutafute. Lakini baba, kwani palikuwa na tofauti kidogo, labda kama mligombana au mlipishana hata kauli tu kidogo?
Ni aheri kama tungekuwa tumepishana, au hata hayo magomvi yenyewe labda yangetunyemelea, tungetafuta suluhu. Lakini Sijui ni kitu gani kilichotokea. Mimi sijawahi kugombana na Lissa mama. Hili swala limetokea tu ghafla na sijui ni kitu gani ambacho kinamsumbua.
Basi labda tu nikuombe, endelea tu kumfuatilia kwenye mtandao, mpigie simu. Na pia labda akija mimi nitamwambia akutafute babangu. Kwa hiyo usijali kwa hilo, atakutafuta.
Sawa mama, nitashukuru sana, lakini naomba uniwie radhi. Huenda nikawa nakukosea kwa namna moja au nyingine kwa maneno yangu ninayoyatamka, ila wewe ni mtu mzima, unaelewa ni wakati gani ninaopitia. Mama, nampenda Lissa.
Ni kweli. Ila usijali baba, atakuja. Alafu akija mimi nitamwambia akutafute. Kwa hiyo endelea tu kuwasiliana naye, labda hata kwenye mitandao huenda akapatikana. Kwa hiyo usijali baba.
Asante sana mama, ila nikuombe tu, naomba pindi atakapofika tu tafadhali muhimize upesi anitafute.
Sawa sawa, atakutafuta, hamna shida. Yaani nitahakikisha tu amekutafuta. Haya, karibu sana baba. Karibu. Basi baada ya hapo, ninavyosikia ndugu zake walimtafutia mchumba ili aweze kumuoa, lakini yeye alikataa kata kata, na ndipo alipoamua maamuzi, na yeye akaamua kuondoka kwenda nchi za nje kwenda kutafuta maisha. Ninavyosikia baada alivyokuwa sasa huko nchi za nje, alivyopata hela, alikuwa akimtumia hela mjomba wake ili huyo mjomba wake aweze kumsaidia mambo ya ujenzi. Sasa kumbe mjomba wake hakufanya vile walivyokubaliana. Hivyo basi, kwa taarifa nilizonazo, nasikia kwamba sasa hivi amekuwa mwehu.
Mama, mimi kesho nitatoka hapa, nitaenda mpaka nyumbani kwao Jesalu. Nitaonana na mama yake anielezee kuhusu Jesalu. Nataka niujue ukweli wote. Nataka nionane na Jesalu, awe mzima au awe na maradhi ya aina yoyote. Sitaacha kumpenda Jesalu mpaka siku nitakayoshuhudia kaburi lake.
Ni kweli mwanangu, lakini haya maradhi mbona ni makubwa sana mwanangu. Isitoshe maradhi yenyewe ndo kama hivyo yanahusika na ndugu zake. Hivi hauoni kwamba utakuwa unajichosha sana mwanangu? Kwa ushauri wangu kwako sasa, wewe mwanangu, mimi naona kwamba ungeachana nayo tu, kwa sababu haya mambo kwanza yanahusiana na mambo ya kifamilia. Hivyo mimi mwanangu naona kama unajichosha tu mama, ungeachana nayo.
Unayoongea ni kweli kabisa mama yangu, lakini sio rahisi kwa mwanaume kama Jesalu, mwanaume aliyenipenda kweli na aliyeniaminisha kutafuta katika nchi yangu.
Unajua mara nyingi sana tunapokuwa tunapata nafasi ya kuja sehemu kama hizi, kuna vitu ambavyo tunabadilisha moja kwa moja katika ufahamu wetu. Unaelewa vizuri? Na kitu kingine ni kwamba ukiangalia kwa kawaida na kwa kawaida kwa mwanadamu yeyote, ili kuimarisha afya ya akili anapaswa kuondoka eneo ambalo amelizoea kuishi kwa muda mrefu sana, walau kwa muda mchache tu aondoke kidogo, abadilishe mazingira na nini, ili aweze kuimarisha afya ya akili.
Ndio maana huwa napenda mara moja moja.
Unajua nini baby? Wewe unapenda mambo ya kisayansi sana.
Ya, na sayansi yangu ni kwa ajili yako tu.
Maana nakuangaliaga vitu vyako na stori zako unazonipigishaga. But okay.
Okay.
Na jambo nataka kuzungumza na wewe baby.
Wow. Bila shaka, karibu mpenzi. Sikio langu lipo kwa ajili yako tu.
Okay. Ah, baby bwana usiniangalie mimi naona aibu.
Okay.
Okay. Now look at me. Okay. Baby unakumbuka siku ile nilikwambia kuhusu tangazo la nafasi za kazi?
Tangazo? Hapana, sikumbuki hiko kitu.
Come on baby. Siku ile tumekaa nikakwambia nafasi za kazi nchi za ughaibuni, nimekutana na tangazo.
Aha. Ya, nimekumbuka lakini sikuzingatia kwa sababu sikulitilia maanani. Ndio maana nimesahau.
Okay. Sasa baby, mimi nimefuatilia ile tangazo na kwa bahati nzuri nimefanikiwa kumpata ajenti wao na nimezungumza naye, kanipa maelezo. Mimi nimeridhika na yale maelezo kiukweli kabisa, nimeridhika. Baby, listen basi kwanza, just listen then uta comment.
Okay.
Mimi nimefuatilia vizuri na nimezungumza na agents, amenipa maelezo yamejitosheleza kabisa na yameniridhisha binafsi. Nikasema nitakushirikisha mpenzi wangu ili nikuelezee kwamba mimi nimejiridhisha baby, na nikuombe ruhusa, uniruhusu niende nikafanye angalau kwa muda mchache tu. Nikirudi nitakuwa nimepata kipato cha kunisaidia kufanya hata biashara. Baby, ongea na wewe.
Mimi nakuelewa sana mpenzi. Lakini unajua maisha hayana muda wa kujaribu, kwa sababu muda haurudi, muda unakwenda na kuteketea. Sasa ukisema kwamba uondoke hapa uende huko usijui uhangaike baadaye urudi, haina maana. Na hili swala mimi nilishalipinga muda mrefu sana. Unajua kwako mimi nina majukumu haya mawili: kukulinda, lakini kuhakikisha unakuwa na furaha na raha muda wote. Sasa mimi nikiwa kama mlinzi wako siwezi kuruhusu uwe mbali na mimi. Unajua nini Lissa? Mimi nakupenda sana na moyo wangu umekuchagua wewe. Hayupo mwanamke wa aina yoyote ambaye alibahatika kupata nafasi kuishi ndani ya moyo wangu kama wewe. Unajua nini mpenzi? Wewe ndio mwanamke pekee ambaye umebahatika kuushika moyo wangu. Hayupo mwanamke wa aina yoyote chini ya jua ambaye ana nafasi ndani ya moyo wangu. Na niliamua kukuchagua wewe kwa sababu ni mwanamke ambaye unanifaa. Sasa siwezi nikaruhusu uwe mbali na mimi. Nakupenda sana Lissa.
Nisikilize Jesalu. Mimi kwenda huko simaanishi kwamba ndo nitakusahau au sikupendi. Mimi nakupenda sana, tena sana. Na ninatamani hata muda huu hapa niwe na wewe muda wote. Lakini hali ya pale nyumbani unaijua. Alafu isitoshe, familia yangu pia ni familia yako. Ninapokwenda kupambana kwa ajili ya ile familia, nikirudi pia kuna kitu kikubwa mimi nitakuwa nimekipunguza pale. Tutafanya maisha yetu.
Nielewe mpenzi wangu.
Lakini Lissa, mimi siwezi nikaridhia kabisa hilo swala. Ngoja nikuulize swali. Hivi unaniomba ruhusa au unanipa taarifa?